Sasa hapa naomba nitoe mchanganuo kidogo kuhusiana na hili jengo. Jengo letu lina mita 4 kwa mita 4 na urefu kwenda juu ni mita 5. Kwa maana hiyo, kuta zote za jengo hili zina square mita 80. Yaani hapo hujatoa sehemu za madirisha wala hujatoa sehemu za milango. Wakati huo tofali 10 za block zinajenga square mita 1 ya ukuta. Kwa maana hiyo, kwa jengo hili ukitoa msingi zitahitajika tofali 800 tu na tofali moja 1200. Kwa maana hiyo itakuwa ni shilingi 960,000. Kwa upande mwingine, mfuko mmoja wa simenti unajenga tofali 70 za kusimama. Kwa idadi ya tofali zetu itahitajika mifuko 12 ya simenti kwa ajili ya kujengea, na kwa bei ya 17,000 kwa kila mfuko itagharimu 204,000 tu. Kwa ratio nzuri ya plasta, mfuko mmoja wa simenti unapiga square mita 9 za ukuta. Sasa kupiga plasta ndani na nje itachukua mifuko 17 ya simenti, na kwa bei ya 17,000 kwa kila simenti itakuwa 289,000 tu. Sasa matilio haya yote niliyotaja mpaka sasa hivi inagharimu 1,453,000 tu, yaani tofali za kujengea boma na simenti yake pamoja na plasta. Mchanganuo huu mfupi unaweza kukupatia picha ya gharama ya jengo hili. Sasa kabla hatujaanza ujenzi, tunakuandalia dokumenti ambayo itaonyesha material yote yatakayohitajika ya jengo hili mwanzo mpaka mwisho. Na dokumenti hiyo ndio inayoitwa BOQ, yaani Bills of Quantity. Karibu sana ujenge na sisi.